Muongo 7 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa, Kenya imekuwa katika mstari wa mbele na kama mwanachama imetoa mchango maradufu katika ulinzi wa amani, kupigia chapuo haki za binadamu na ufumbuzi wa kisiasa. Mathalan, mwaka 1964 rais wa kwanza wa Kenya marehemu Mzee Jomo Kenyatta akiwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa U Thant tayari kuhudhuria mkutano wa marais wa Afrika mjini Cairo, Misri. Rais wa pili wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa kusherehekea mwongo wa wanawake wa Umoja wa Mataifa jijini Nairobi, Kenya mwaka 1985. Meza kuu ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa kusherehekea mwongo wa wanawake wa Umoja wa Mataifa jijini Nairobi, Kenya mwaka 1985. Mwaka 2004 jijini Nairobi, ofisi za Umoja wa Mataifa, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan akimsalimia mshindi wa tuzo ya amani ya Nobeli ya mwaka 2004 marehemu Profesa Wangari Maathai. Mwaka 1972 jijini Stockholm, Sweden, mwenyekiti wa kamati ya Umoja wa Mataifa Joseph Odero Jowi katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa kupigia chapuo makubaliano ya kimataifa ya kisiasa ya njia ya kuhifadhi na kuboresha mazingira kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Mwaka 2012 Rais Mwai Kibaki wa Kenya akihutubia mkutano wa 67 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa jijini New York. Rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta akimsalimia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon katika ikulu ya Nairobi mwaka 2014.